Wazo la Mufti ni kwa ajili ya maendeleo kwa Waislamu wote. Ndio maana kila Muislamu hususan kwa kumuunga mkono mashehe wa kata wanatakiwa wawe wa kwanza, na kila muumini ambaye ni muumini wa
Inshallah. Inshallah. Naam.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, akitoa shilingi 400 Mufti atafanya vitu vikubwa sana kwa maendeleo ya Tanzania, ya Waislamu Tanzania.
Naam. Na inshallah. Sasa hii 400 kwa mfano mimi nimewiwa nahitaji nichangie, si 400 kwamba utakachowiwa, yani kuanzia ni 400, lakini si unaweza ukawiwa ukaweka hata zaidi ya hiko kutokana na Mungu alichokujalia.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ni namna gani ya kuweza kuchangia katika huo mfumo?
Sasa ngoja, kama una simu ya Vodacom, ngoja nikuonyeshe kwa vitendo. Umeona? Sogea hapa nikuonyeshe kwa vitendo. Umeona bana, kwenye simu ya Vodacom.
Usiseme sogea hapa, sema sogelea hapa. Ukisema sogea hapa nitoke kabisa, nikose mambo ya mufti.
Ngoja nikuonyeshe. Umeona kwenye simu ya Vodacom unabonyeza nyota 150 nyota, sawa?
Nyota Sawa,
Alama 150 nyota alama 00 alama ya reli, alafu unakwenda kwenye namba 4.
Namba 4.
Sawa?
Sawa.
Ukienda kwenye namba 4 hapo unabonyeza.
Inakuja
Unaenda kwenye mpangilio ule ule.
kwamba Lipa Lipa kwa simu.
Sawa? Unakwenda namba 1. Lipa kwa simu. Namba 1. Umeona? Ukienda kwenye namba 1 lipa kwa simu inakupeleka unaenda namba 3.
Inakuja Namba 3 inasema kwamba M sadaka hii.
M sadaka. Ndio.
M sadaka.
Unabonyeza namba 3.
M sadaka hii.
M sadaka hii. Sawa?
Ndio, inakuja hii.
Ukitoka kwenye M sadaka unakwenda msikiti, sawa?
Ndio.
Msikiti yangu, toa nani hapo sadaka, mchango, sajili, sawa? Unaenda namba 5 pale MDF.
Kwenda namba 5 MDF. Namba 5 hii.
Namba 5 hiyo.
Namba 5 hii.
Sawa? Yaani hiyo MDF maana yake Mufti Development
Hapo sasa, hapo sasa.
Develop, ngoja hapo fanya kariri tu hiyo MDF.
Hapo sasa jamani, hapo sasa. Yani Kwa
Sawa? Sasa hapo unakuja, ukishapata hapo unachagua sasa hapo.
Sawa.
Jiandikishe.
Jiandikishe.
Unajiandikisha.
Sawa.
Ukitaka kujua kuhusu MDF unabonyeza namba 2.
MDF hii.
Yani hapo unakuwa umeisha. Kwa hiyo kule namba 1 kwenye kujiandikisha, unajiandikisha, hii MDF ni huduma inayoruhusu kutoa mchango kwenye mfuko wa malengo.
Sawa. Mlengo, mfuko wa malengo.
Wa mufti.
Wewe ulikuwa unasema mfuko wa marehemu.
Sio marehemu bana.
Mfuko wa malengo wa Tanzania.
Wa malengo ya mufti Kwa mpango maalum wa siku, wiki au mwezi.
Au mwezi. Yani, Nakuelewa vizuri.
Sio, umenielewa? Sasa kule kwenye kujiandikisha ndio unaenda namba 1.
Namba 1 kule. Kwa hiyo kule menu inakuja kwa sababu hiyo
Inakuletea 400 au unataka nikuonyeshe?
Mimi nimelizika kwa hili.
Sasa hapo vile vile kwa wenye mitandao mingine wanapiga nyota, wanaweka ile ile, afu watakwenda kwenye lipa.
Sasa sawa. Kwenye lipa ina maana inaonyesha mtandao utaonyesha
Utapewa, unaenda kupata namba ya lipa, lipa kwa simu.
Lipa kwa simu.
Unapata, unalipa. Itakuja hiyo MDF Mufti Develop,
Yaani kwa kweli, kwenye Kiingereza maendeleo tu, wewe sema tu maendeleo tu ya mfuko wa mufti.
Hapo, Mufti hiyo, mfuko wa Sasa hii ya Kiingereza ndio limekuwa gumu.
Basi, yani unapotaka kuongea Alafu mimi mwenyewe niliongea Kiingereza mwaka jana hivi. Yaani nilipata tabu, yani kwa kweli nilipata ugonjwa wa kuhara na kutapika.
Na hii, ngoja nikwambie, ngoja
Nilitapika kwa ajili ya kuongea Kiingereza. Unalazimisha kitu. Unataka kujioverdose wewe.
Sasa ngoja nikwambie. Na hii na niwaambie sio huyu tu. Niwaambie wote wanaotazama channel hii ya Manazil.
Manazil TV.
Mufti ana malengo kwamba ifike mahala, sio mufti anakuja labda kama kwenye kongamano kama la tunajenga msikiti,
Kanajifanya kanajua haka. Yaani jamani.
Mufti anakuja kwenye kongamano kama hili, hizo hizo pesa tunazochanga, mufti anaweza akasema bana, huu msikiti mmejenga hivi, basi sisi kama baraza tunamalizia kuwezeka.
Hiyo sawa.
Maustazi hawa sasa hivi tutakuwa tunawalipa hiki, lakini hiyo ni mipango endelevu ya mbele. Kwanza tutengeneze mtaji.
Sawa kabisa, ni maneno ambayo haya sadaka. Unajua
ni jambo la kumuunga mkono mufti Na hii habari aliileta katibu mkuu, katibu wa mufti, katibu mkuu wa mufti, mtoto wa shekhe, yani shekhe mtoto wa shekhe, mtoto wa shekhe Hemed bin Juma bin Hemed, mtoto wake anaitwa Musa Hemed bin Juma bin Hemed, ndio walikuja hapa wakawa pamoja na Sheikh Hassan Kabeke.
yako kweli. Yani mimi yani kwa kweli,
Baada ya kutoka hapo wakakwenda kuipeleka elimu hiyo Bukoba, wakaenda kutoka Bukoba wakaipeleka elimu hiyo Kigoma, wakatoka Kigoma wakaipeleka elimu hiyo Tabora, wametoka Tabora wamerudi. Kwa hiyo mashallah, Mungu akijalia.
Nimesoma naye yule kijana yule. Nimesoma naye mimi yule.
Katika watu waongo duniani namba moja.
Kwani nimesoma naye mimi? Nimesoma naye Juzuhama, yani ilikuwa kwenye alifu. Kusema kwamba alikopita yeye alikwenda mbali.
Sasa ungesema hivyo. Ungesema hivyo ningekuelewa.
Awali ya yote basi tunasema baada ya kuona hili tunasema sisi kama Manaazi TV tuunge mkono, lakini vile vile juhudi zinazofanyika na Mufti wa Tanzania na mashehe wote na Waislamu wote tuweze kulitetea jambo hili, kwa sababu ni jambo la msingi na la faraja kubwa, kwa sababu malengo ya Mufti wa Tanzania mimi naamini naona mbali kabisa. BAKWATA hii sio hile.
Kwanza unaambiwa jitambue.
Jitambue, badilika, usihishi, acha kabisa, acha kabisa mazoea.
badilika, acha mazoea,
Oh, BAKWATA sijui nini BAKWATA. Sasa hivi watu BAKWATA walikuwa wanakimbia, sasa wanaikimbilia. Mufti, Mungu akubariki sana Mufti.
Hey, na mimi Mufti ni mpangaji wangu.
Mpangaji wewe Mufti?
Mufti ni mpangaji wangu. Dr. Abubakar Zuberi bin Ali mpangaji wangu.
Wewe umpangishe Mufti wa Tanzania wewe. Yaani kwa kweli watu wanataka kufanya vitu vya ajabu, kutaka kiki.
Yaani mpangaji wangu kwa maana mpangaji wa maendeleo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa Waislamu wote Tanzania. Na mimi pia si ni Muislamu.
Inshallah.
Na ni mfuasi wa BAKWATA. Kwa hiyo na mimi ni mpangaji wangu.
Sasa tunachosema sawa kwamba mpangaji wa maendeleo hilo nalihakiki, kwa sababu anajitoa Mufti wa Tanzania na kuhakikisha BAKWATA itoke pale ilipo tunakoelekea huku kwenye mahono.
Mpaka siku ile nilikuwa naambiwa napata habari zake kwamba amekwenda mpaka diaspora. Diaspora sijui ni nchi gani hiyo.
Diaspora. Si Nkuranga hii. Diaspora Nkuranga. Eti diaspora Nkuranga. Hapana, kumbe diaspora hii nchi za nje hizo, yani ughaibuni huko.
Ndio alienda mpaka diaspora.
Acha bwana wewe.
Yaani diaspora hata rais sijawahi kumsikia amesema anasafiri anakwenda diaspora. Sijui diaspora ni
alialikwa?
Waislamu.
Ukiona hivyo kuna jambo hilo. Ambayo zamani mwanzo ilikuwa ni shida sana kupitia vitu hivi. Kwa kweli BAKWATA hii wanasema tusiishi kwa mazoea.
Jitambue, badilika, acha mazoea. Wanakimbia watarudi BAKWATA.
Walikuwa wanasema kwamba kawaida sasa wanaona panapendeza, kila mtu anataka awe BAKWATA. Mimi nipo tu nasikiliza tu, lakini na mimi naye nipo tu. BAKWATA.
Basi tuage kipindi tumemaliza. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Profesa Chiko Chengambili, baba wa kambo wa taifa, mtaalamu wa kunywa uji wa moto bila kupoza, nikiwa na
mimi naitwa Liwata Ninze Gonga Lai, niliyozuliwa kwa makusudi ya Mungu kwamba tumtambue Mungu na tumpende Mtume Muhammad. Bahati mbaya niliyonkawa nayo ilikuwa hivyo kidogo, niliviweka mbali, lakini kwa sasa nasema nipo pamoja na BAKWATA na hili kuonyesha namna gani sisi tunaweza tukafanya kilichokuwa cha msingi, lakini kubwa zaidi tupo na Manaazi TV. Tunakuhakikishia kwamba 2025 2030 Manaazi TV sisi ndio vielehele sasa washehe wa mkoa wa Mwanza, lakini vile vile
na kielele wa Mtume.
Vielehele wa Mtume. Alafu ukiniita chawa wa Mtume, yani sijisikii tabu. Yani mimi ukiniita na
Kama kuwa machawa wa Mtume, hata Abubakari alikuwa chawa wa Mtume.
Sheikh bin Zubair, yani sisi tupo na wewe ngadu kwa ngadu, ulitupa heshima nasi tutakuheshimisha. Manaazi TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.